Ndipo Mungu akasema katika mstari wa 30, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Bwana akamwambia mtumishi wa Mungu Musa ya kwamba waambie watu hawa ya kwamba zaka, kama kuna mbegu ya zaka yoyote ile, ni ya Bwana, ni ya Bwana. Somo langu asubuhi ya leo linaitwa chanzo cha shida yako. Chanzo cha shida yako. Watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto na wengine wameokoka, wako ndani ya kanisa, wanapitia changamoto mbalimbali, wanapata hasara mbalimbali, na hawajui tatizo ni nini, hawajui chanzo ni nini. Lakini Bwana amenipa neema asubuhi ya leo nikwambie chanzo cha shida yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba chanzo ya shida yako ni kwa sababu haujawa mwaminifu kwa Bwana. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Unapopata zaka, unapopata fedha, labda ni mshahara wako, labda umepewa na mtu, hiyo pesa lazima sharti, ili usiwe na mgogoro na Mungu, ili Mungu akae pamoja na kile unachokifanya, lazima uhakikishe ya kwamba unatoa zaka, unatoa fungu la kumi. Unapopata pesa au mtu amekupa au ni kwenye biashara yako ndogo ndogo au pesa yoyote ile, unapoipokea mkononi, unatakiwa kutoa zaka, kwa sababu zaka siyo yako, zaka ni ya Bwana. Anasema zaka ni ya Bwana. Kwa hiyo zaka yoyote katika kile unachokipata lazima utoe zaka, maana zaka ni ya Bwana. Wakristo wengi wameingia mgogoro na Mungu kwa sababu sio waaminifu katika kutoa zaka. Na usipokuwa mwaminifu katika kutoa zaka, maana yake Mungu anaondoka juu yako, kwa sababu wewe tayari unakuwa mwizi, na wezi hawawezi kuingia mbinguni. Ili mambo yako yaende, ili biashara yako iende, lazima uwe mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la kumi au zaka. Biblia inasema asiyekusanya nami utapanya. Maana yake ni nini? Unapokusanya na hakuna Bwana, maana yake unatapanya. Anasema na uweka fedha zake katika mifuko iliyotoboka. Unapohila zaka, maana yake umeweka mgogoro na Mungu, maana yake umeruhusu shida ifatane na wewe. Hata ukipata 500, toa zaka. Hiyo zaka sio yako, hiyo zaka ni ya Mungu. Watu wamekuwa hawafanikiwi, watu wamekuwa waoni baraka kwa sababu sio waaminifu. Wanapopata fedha, wanapolipwa mishahara, wanapopata fedha au wakipewa fedha, huwa wanakula mpaka fungu la kumi, na matokeo yake wanapoanzisha biashara, baada ya muda fulani biashara inakufa, mahusiano yanakufa, ndoto zinakufa, kwa sababu Mungu anaondoa mkono wake. Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kumwona Mungu, unatakiwa kuwa mwaminifu. Nimewahi kujiuliza, hivi ni kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Unakuta Wakristo wengi ni maskini kanisani. Nikajiuliza tatizo ni nini? Chanzo ni nini? Nikaja kugundua Wakristo wengi sio waaminifu. Wakristo wengi sio waaminifu. Mtu anapopata pesa nyingi ndipo anapofikiri kutoa fungu la kumi. Anapopata 500, anapopata 1000, anapopata hata 200, hiyo senti ni ya Bwana, unatakiwa kuitoa.
Usidharau, maana kwenye fungu la kumi ndiko kuliko na baraka zako, ndiko kuliko na milango iliyo wazi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nitasoma Malaki tena 3 na ule mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudieni nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hapa tunaona Biblia inasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Wameacha maagizo ya Mungu. Unapoacha maagizo ya Mungu, manake Mungu anakaa pembeni. Na hawa watu kuna vitu ambavyo kwenye maisha yao walikuwa wavioni vikitokea kama zamani. Kwa hiyo wakaenda kumuuliza Mungu, ni kwa nini tunapitia mambo haya? Ni kwa nini mambo haya yanatokea? Na ndo maana umeokoka, unanena kwa lugha, unaomba sana maombi, lakini kila ukijitahidi namna ya kubarikiwa, unashangaa haubarikiwi. Unamwomba Mungu akubariki na Mungu amenyamaza. Ndivyo hawa watu walikuwa wakijiuliza, unamwambia tumekukosea kwa namna gani? Mbona kama kanisani tunakwenda? Mbona kama maombi tunaomba? Mbona kama kufunga tunafunga? Tumekukosea kwa namna gani? Mungu anawaambia tokea siku zile za baba zenu mmegeuka. Kumbe mtu asiyetoa fungu la kumi hanageuka, hanamwacha Bwana. Na unapomuacha Bwana, maana yake na Bwana anakaa pembeni. Ndipo tutaona vitu vinaanza kutokea baada ya Bwana kukaa pembeni. Mmeacha maagizo. Kutoa fungu la kumi ni maagizo ambayo Mungu aliyasema. Pengine wewe unanitazama huko kwenye mtandao, unajiuliza ni kwa nini simuoni Mungu, na nimekuwa nikifunga sana, biashara yangu haiendi, na nimekuwa ninakutana changamoto kwenye ndoa yangu, nimekuwa nakutana na changamoto kila mahali, nimekuwa na roho za kukataliwa. Na unaomba na unautafuta uso wa Mungu, na unakwenda kanisani na unafanya ibada, lakini umuone Mungu. Nataka nikwambie, hapo ulipo kuna mahali ambapo umekosea. Unatakiwa kukaa vizuri na Mungu ili Mungu akusaidie. Haya yalikuwa ni maagizo. Anasema wala hamkuyashika. Wakristo wengi wakishaokoka hawapendi kushika maagizo ya Mungu. Wanapenda kuja tu kanisani kusali na kukaa na kutoka, lakini yale maagizo ya Mungu wanashindwa kuyashika. Na unaposhindwa kushika maagizo ya Mungu, maanake unaruhusu milango yako kuwa wazi ili adui apate kuataki maisha yako. Lakini Bwana ametupa neema asubuhi hii ya leo, nikwambie ya kwamba unatakiwa kurudi kwenye maagizo ya Mungu, unatakiwa kurudi kwenye sheria za Bwana ili uweze kuona mambo yakifunguka kwenye maisha yako. Asema Bwana wa majeshi, lakini nyinyi mwasema turudi kwa namna gani? Wanajiuliza, turudi kwa namna gani? Mbona kama kusali tunasali, unatuambia turudi kwa namna ipi? Anamwambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anauliza Mungu, anauliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Maana kuna tabu, kuna laana mwanadamu anapoanza kumwibia Mungu. Unapomwibia Mungu, maana yake unaweka mgogoro na Mungu, na matokeo yake ukishamwibia Mungu Huwezi kuona baraka. Ukiwa umeajiriwa kwa kazi na unafanya kazi, pengine unafanya kazi bandarini, pengine unafanya kazi benki, pengine unafanya kazi dukani, pengine ni mama umeajiriwa. Kuna wale walioajiriwa ni mama, wameajiriwa na mama ntilie. Usipokuwa mwaminifu kwa mtu yule, usipokuwa mwaminifu kwenye biashara yako, usipokuwa mwaminifu kwa biashara ya yule aliyekuajiri, siku akijua anakufukuza kazi. Na matokeo ya kufukuzwa kazi maana yake unarudi katika mazingira magumu ambayo ulikuwa unaanza kuyapata. Kwa sababu kwa nini? Umekosa kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tatizo letu, tatizo la wanadamu wengi, wanadharau, sio waaminifu kwa Mungu. Shetani, uliza watu wanaofanya kazi na shetani, ni waaminifu hujawahi kuona. Na ndio maana wakiambiwa toa mtoto wako, wanatoa mtoto. Ni waaminifu hujawahi kuona kwa shetani. Lakini Wakristo wakishaokoka na wakiwa nyumbani mwa Mungu, wanakuwa sio waaminifu, wanakuwa ni vibaka, wanakuwa ni wezi, kama Biblia inasema. Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Manake ukimwibia Mungu hata mbingu zenyewe huwezi kuingia. Maana hakuna mbingu ya mtu ambaye ni mwizi. Hakuna mbingu ya mtu ambaye ni jambazi. Na ndio maana Bible inasema mbinguni hakiingii kinyonge. Kwa hiyo kama sio mwaminifu utapata tabu sana kwenye maisha yako, na hata mbinguni hutakanyaga, kwa sababu wewe sio mwaminifu kwa Bwana. Na ndio maana Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo utakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Watu wanasema acha tu niendelee kutumbua hiki, Mungu akinibariki kikubwa nitamtolea. Sasa Mungu hawezi kubariki kikubwa kama kidogo ujawa mwaminifu. Na ndio maana anasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, maana yake utapewa kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ulionyesha uaminifu kwa kidogo. Sasa matatizo mengi yanayotokea kwenye ndoa, matatizo mengi yanayotokea kwenye maisha ya mwanadamu ni kwa sababu watu wako kinyume na wamefanya mgogoro na Mungu katika zaka. Mtu anaomba kazi na kila akipewa pesa anabugia. Zaka inaweza kufungua milango. Na ndio maana huku chini anasema sitaangalia kwa yoyote, haiza atendaye makosa hataangalia. Yaani haiza, sijui niseme Kiswahili gani. Yaani hata mtu mwenye dhambi na yuko kanisani akiwa mwaminifu kwenye fungu la 10 anafanikiwa, kwa sababu ni sheria. Nyinyi mmeraniwa, anasema mstari wa 9, ninyi mmeraniwa kwa laana. Kumbe unapomwibia Mungu zaka na zabihu, maana yake unatembea kwenye laana. Na mtu mwenye laana anajulikana, kila anachokigusa akifanikiwe. Iwe ni kazi, unakaa kazi kwa muda mfupi, alafu unashangaa baada ya muda unafukuzwa kazi, alafu unarudi nyumbani na unasema nimeokoka, ni kwa nini napitia magumu haya? Ni kwa sababu wewe sio mwaminifu na unatembea kwenye laana ya Mungu na mgogoro na Mungu. Anasema mmelaaniwa. Shetani aliporaaniwa alifukuzwa mbinguni, akatolewa mbinguni. Maanake hata wewe ukiwa chini ya laana unafukuzwa kabisa mbele ya macho ya Mungu, mpaka pale ambako utakuja kugundua ya kwamba kuna mahali ambako nimekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo Mkristo yoyote ukiwa kanisani na sio mwaminifu, wewe umelaaniwa kwa laana. Hata ukimwibia Mungu shilingi 50 umelaaniwa, uko ndani ya laana.
Hata shilingi 10 si yako, mtolee Bwana. Jitahidi kuwa mwaminifu. Ukikosa kuwa mwaminifu, maanake unatembea chini ya laana. Shangaa, ndo maana mambo yaende yanyanyoki, kwa sababu uko chini ya laana. Umekula 50 ya Mungu, umekula shilingi 10 ya Mungu, umekula 500 ya Mungu. Hata kama ni ndogo, sio ya kwako, toa hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine akasema mimi napata sipatagi hela. Yaani unashangaa kuanzia mwezi unaisha mtu hajawahi toa fungu la 10. Alafu anakuambia apatagi hela. Unamuuliza mbona unakula? Wewe si unakula, si unaishi, mbona hatujawahi kuona ukifa? Na tunakuona tu kila siku unastawi, unanenepa. Na maana hela unaopata ya chakula, hiyo hela si unatakiwa mtolee Bwana kabla hujanunua chakula ukamtolee Bwana. Kabla hujanunua chochote unatoa 10 ya Mungu, alafu unabakiza 90. Ndio hiyo nakwenda kufanya mambo yako. Nyinyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana inakosa chakula kwa sababu watu sio waaminifu. Nikupe siri hii, na kuzimu inajua kwamba Mkristo akishakuwa mwaminifu anabarikiwa. Anasema mkanijaribu, anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwanyesheeni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Anasema mkanijaribu, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Unaona, hawa watu walipolaaniwa hata madirisha ya mbinguni yalifungwa. Hawakuona matokeo katika kila wanachokifanya. Anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia, manake wameshafungwa. Unapoiba kitu cha Mungu, manake tayari unakuwa kwenye mgogoro wa Mungu, na Mungu anafunga baraka, anafunga riziki. Unabaki tu ni mtu wa madeni. Nashangaa mtu ana madeni kama nini, lakini kumbe chanzo cha madeni ni laana. Ni mwaminifu kwa Bwana. Umekuwa mwaminifu. Tafungulia madirisha mbinguni na kuonyeshea baraka na kuwamwagia baraka hata isiwepo mahali nafasi ya kutosha au ra. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Maana usipotoa fungu la kumi, Mungu amkemee alaye, ataendelea kula kila unachokishika kinaliwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ambaye anakemea. Na Bwana amekaa kwenye nafasi ya kukemea. Anasema yeye alaye wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kwa mazao ya ardhi yanaweza yakaharibiwa. Manake mazao ya ardhi ni mbegu. Ile mbegu mbegu ikishaliwa, maana yake mbegu ya biashara ikiliwa, maana yake hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo nasema yeye alaye wala hata haribu mazao yenu ya ardhi yenu. Ndio maana mazao, napozungumza mazao, mbegu maana yake ni kile ambacho nakipata. Mbegu ni mtaji. Kwa hiyo mtaji ukishaliwa, maana yake hakuna kitu hapo. Unapewa mtaji, nashangaa mtaji, unaanza biashara, baada ya muda fulani unakufa, unarudi nyumbani, alafu unaanza kuombaomba tena. Alafu unapewa, unafungua biashara, unakufa. Yaani wewe ni mtu wa kustruggle, sio kwenda mbele, ni mtu wa kurudi nyuma. Ni kwa sababu sio mwaminifu kwa Bwana.